Nimewaita ili tuweze kushirikiana pamoja, lakini zaidi ninyi mtakuwa mashuhuda wa kwamba leo tutasaini mkataba kati ya Wizara ya Kilimo pamoja na watu wenzetu wa SIDO, na zaidi tutakachokisaini ni randama ya mashirikiano kati ya sisi wizara na shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo ambao mara nyingi tumekuwa tukiita SIDO. Na kusudio la kwetu kusaini haya makubaliano au randama ya mashirikiano ni kwa ajili ya kushirikiana wizara na SIDO katika kutekeleza huu mradi wa TANPAC ambao ni mapambano dhidi ya sumu kuvu. Wizara tunawaamini sana SIDO kwa sababu ni taasisi ya umma na shughuli nyingi wamekuwa wakizifanya hapa nchini. Kwa leo tunasaini mkataba ili waweze kutusaidia katika eneo la kutujengea vihenge. Na kama mnavyofahamu ya kwamba kuna fedha zaidi ya bilioni 3 zitatolewa kwa ajili ya SIDO. Ni imani yetu sisi wizara ya kwamba hizo fedha zitatumika vikamilifu. Na mimi binafsi kama mtendaji mkuu ndani ya wizara nitakuwa nikifuatilia ana kwa ana kuhakikisha kwamba kile tunachokitoa kinatumika vizuri. Mkurugenzi mkuu wa SIDO, nikwambie mimi katika hili miradi silali, na kama wewe tulivyoongea asubuhi ya kwamba mimi nitakuwa kila mara mkifanya kila hatua mnayoendelea mimi mtakuwa mnaniona. Lakini lengo ninachotaka ni kwamba tukianza vizuri nataka tumalize vizuri. Na zaidi tukumbuke ya kwamba hizi fedha zinazotumika katika hii miradi sio fedha zetu sisi. Hizi ni fedha za umma, fedha za walipa kodi, fedha za wapiga kura mheshimiwa wetu Rais mpendwa. Sasa pale itakapotokea kutumika vinginevyo, tunabadilika na kuwa na sura tofauti sana. Kikubwa tunachokitaka katika hili ni uwajibikaji, kila mmoja kutimiza wajibu wake katika kufanya shughuli hizo. Kama mimi sitakuwa nimelala, mkurugenzi mkuu, mimi nafikiri wewe utakuwa unalala huko huko. Maana yake utakuwa unalala zaidi. Mimi nitakuwa nakuja kukagua. Kwa hiyo mimi nahakikisha kwamba kabla mimi sijafanya ufuatiliaji wangu wa karibu, wewe binafsi kama mtendaji mkuu ndani ya SIDO, wewe ndio utakuwa unahakikisha ya kwamba mambo, kila jambo linaenda vizuri, na kikubwa itakuwa ni mawasiliano ya karibu kati ya mimi na wewe, ili siku ya siku tusije tukafika sehemu tukamkwaza kiongozi wetu mkuu. Na ikumbuke kabisa Mheshimiwa Rais anawapenda sana wananchi wake ambao ndio walengo wa haya miradi yote tunayoenda. Hii miradi yote inayotekelezwa ni utekelezaji unaofanywa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa. Ni kwamba ni zawadi, kama jana nilivyokuwa nimewaambia wananchi wa Mtanana, hii zawadi pekee ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa ili kuwapa wananchi wake.
Kuwafundisha Watanzania wengi ili wao sasa waweze kuanzisha viwanda vidogo ambavyo vitakuwa vinazalisha hizi silos, na hivyo basi Watanzania wengi waweze kuvipata. Nipende tu kusema kwamba nadhani kupitia huu mradi sasa tutakuwa na nafasi hiyo ya kuweza kuwafundisha Watanzania wengi. Lakini nikumbushe tu kwamba majukumu ya SIDO mbali na kuwahamasisha, ili kuwahamasisha na watu waweze kuanzisha, ni kwamba tunashiriki katika kutoa teknolojia, lakini vile vile tunatoa mafunzo mbalimbali, tunashiriki katika kutoa mikopo midogo midogo, lakini vile vile kuwahamasisha kutafuta masoko ili hao wenye viwanda vidogo waweze kuweza kuhakikisha kwamba wanapata wanunuzi, lakini kwa kufanya hivyo basi vile viwanda vyao vinaweza kukua. Kwa hiyo basi nasema kwamba tumefurahi sana sisi kama SIDO katika tutashiriki, na tunajua tambua kwamba katika mradi huu SIDO itapewa kiasi cha shilingi ya bilioni 3.8. Nadhani hizo fedha zitatumika vizuri na kuhakikisha kwamba tunapofika mwisho wa mradi basi tutakuwa na Watanzania wengi ambao watakuwa wanazalisha hizi silos, na kwa maana hiyo Watanzania wengi watakuwa na nafasi ya kuweza kuzipata na katika bei ambayo inakubalika.
Mradi wa TANPAC ni mradi wa kudhibiti sumu kuvu nchini ambao unatekelezwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika pande mbili za Muungano, Tanzania Bara na Zanzibar. Kwa upande wa Tanzania Bara unatekelezwa katika mikoa 10 katika halmashauri 18 na upande wa Zanzibar unatekelezwa Unguja na Pemba. Ni mradi ambao umekuja kwa ajili ya kukabiliana na tatizo la sumu kuvu ambao katika miaka miwili mitatu iliyopita kuanzia mwaka 2016 Kumetokea changamoto katika mikoa ya Kati, Dodoma na Manyara, na tumepoteza Watanzania 20 mwaka 2016 na watu wengine 65 kulazwa. Kwa hiyo ni mradi ambao unafadhiliwa kwa ubia kati ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mfuko wa Dunia wa kusaidia miradi ya usalama wa chakula na kilimo GAFSP, pamoja na Benki ya Maendeleo Afrika. Mradi huu una maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza ni ujenzi wa miundombinu ambao tunategemea kuimarisha kituo cha utafiti wa magonjwa ya kibiolojia pale Kibaha, lakini pia tunategemea kujenga maabara kuu ya kilimo hapo Dodoma, na tutajenga kituo mahiri cha usimamizi wa mazao ya nafaka, yani Post Harvest Center of Excellence pale Kibaigwa Mtanana. Mambo mengine yatakayofanyika ni pamoja na kujenga uelewa wa wananchi, kwa sababu swala la sumu kuvu au aflatoxin ni swala jipya. Ni swala jipya kwa maana hiyo halieleweki kwa baadhi ya watu wengi. Kwa hiyo tunahitaji kujenga uelewa kwa wananchi wote, kuanzia wananchi wa kawaida mpaka wafanya maamuzi, and decision makers, ili kwa pamoja tuweze kuwa na uelewa pamoja na kujua jinsi gani ya kujikinga na kulidhibiti tatizo hili. Lakini pia kupitia mradi huu tutaimarisha taasisi zinazohusikana na udhibiti wa changamoto hii ya sumu kuvu, hususani tutajengea uwezo shirika la viwango Tanzania TBS, lakini pia kule Zanzibar mamlaka ya chakula na dawa inaitwa ZFDB, lakini hapa pia tutashirikiana na taasisi za SIDO na VETA katika kujengea uwezo vijana. Kwa nini vijana? Wakati tunafanya uchunguzi tuligundua kwamba wananchi wengi wanakosa teknolojia za kisasa katika kuhifadhi mazao majumbani. Kwa hiyo tuliona katika kupitia mradi huu tu promote teknolojia za hifadhi bora, yani vienge vya kisasa, kwa Kiingereza wanaita metal silos. Vienge vile ni vizuri, vinaweza vikachukua nafasi ndogo hata kwa nyumba ya kawaida, lakini pia havihitaji kutumia kemikali yoyote katika kuhifadhi. Sasa tuliangalia changamoto iko wapi? Changamoto iko katika upatikanaji wa teknolojia hizi, na si upatikanaji tu, bali hata uwezo wa wananchi kuweza kununua hizo teknolojia. Kwa hiyo tukaona njia rahisi na ambayo ni endelevu ya kuhakikisha teknolojia inawafikia wananchi ni kutrain vijana katika maeneo yale tunayotekeleza mradi. Na kwa kuanzia tulikubaliana kwamba katika kila wilaya tunapotekeleza mradi tushirikiane na VETA na SIDO kutrain vijana 20. Kwa hiyo huu mradi unatekelezwa katika wilaya 18 za Tanzania bara na Zanzibar kule Unguja na Pemba. Kwa hiyo jumla ni katika maeneo 20. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tutatrain vijana wapatao 400 na zaidi. Lakini kwa namba ya chini tumekubaliana kwamba train kwanza vijana 400, na utaratibu utakuwaje ni kwamba VETA tumeshaingia nao makubaliano kwamba wenyewe watatoa formal training, watawatrain na kuwapa vyeti vya kufuzu, na baada ya hapo vijana hao watakuwa incubated kwenye maeneo ya SIDO. Na nyote mnajua kwamba SIDO na VETA wana mtandao mkubwa katika nchi yetu. Kwa hiyo ndiyo maana tumechukua jukumu hili la kuwapa jukumu kwamba wao vijana watakapokuwa pale SIDO wakiwa na facilities zote chini ya uangalizi wa SIDO wataweza kutengeneza vile vihenge ambavyo sasa vihenge hivi vitasambazwa kwa wananchi na viweze kupatikana kwa urahisi. Lakini hata baada ya kuwa mradi umeisha, hao vijana tayari watakuwa wameshatengenezewa ajira, kwa sababu wataendelea kutengeneza hizi teknolojia na kuzisambaza kwa wananchi. Kwa hiyo itakuwa ni njia ambayo ni endelevu ya kuendelea kukabiliana na tatizo hili. Mwisho nipende kusema kwamba changamoto ya sumu kuvu ni changamoto ambayo si kwamba imeikabili nchi yetu tu, bali ni tatizo ambalo limekuwepo kwa miaka mingi. Katika miaka ya 80, kuanzia miaka ya 60 mpaka 80, tatizo hili lilitokea katika nchi za Ulaya ambao watu wengi walikufa na kabla walifikiri kwamba ni uchawi. Lakini katika miaka ya hivi karibuni, miaka ya 2000, tatizo hili lilitokea katika nchi jirani ya Kenya ambayo pia liligharimu maisha ya watu wengi. Sasa katika mwaka 2016 tatizo hili likatokea Tanzania. Kwa hiyo nitoe rai kwamba tunahitaji kushirikiana kujenga uwezo, na changamoto tu ambayo inasababisha tatizo hili ni kutofuata kanuni bora za kilimo. Yaani kwamba unalimaje, unavunaje, unahifadhije.
Ndio tatizo ambalo ndo mambo ambayo yanasababisha tatizo hili la sumu kuvu. Kwa hiyo kwa pamoja tukiweza kujenga uelewa, tukajua kwamba bila kufanya hivi tunaweza tukaleta athari na tukaharibu hata soko la mazao yetu. Tukishirikiana kwa pamoja tunaweza tukatatua tatizo hili la sumu kuvu.